Hali ya upatikanaji wa maji mijini hasa katika miji ya Igunga, Nzega na Tabora zimeboreka kwa kiasi kikubwa sana kutokana na ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria wenye gharama ya takriban bilioni 640, ambapo umepita katika vijiji 102 ikiwemo kilomita 12 katika upande wa bomba kuu. Aidha, hali ya upatikanaji wa maji sasa katika miji inayofuata Kaliua, Urambo, Sikonge zitaboreka sasa baada ya fedha kupatikana na taratibu za kuanza mradi zikiwa zinaendelea chini ya Wizara ya Maji. Ndugu washiriki, hali ya upatikanaji maji katika hadi kufikia mwezi Novemba mwaka huu kwa wananchi waishio vijijini ni wastani wa asilimia 62.4, lakini ilani inasema mpaka tufike 2025 vijijini tunatakiwa tuwe na tusipungue chini ya asilimia 85. Takwimu zinaonyesha Nzega asilimia tulionayo mpaka sasa hivi ni asilimia 82.5, Uyui ni asilimia 65.6, Igunga asilimia 77.8, Sikonge kwa Mheshimiwa Kakunda asilimia 63.4, lakini Urambo asilimia 55 na Kaliua asilimia 30. Kwa hivyo hiki kinachoendelea na mradi huu ambao tunaanza na mingine tutakayoanza, kwa hakika dhamira na dhima ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba asilimia 85 ya maji yatapatikana na kuendelea, sio chini ya asilimia 85 mpaka ifikapo 2025 bado itakuwa pale pale. Kwa hivyo sisi tunaomba tuchukue fursa hii kama mkoa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuratibu upatikanaji wa fedha. Fedha hizi ni nyingi na zinahitajika na ni kwa maendeleo ya wananchi. Na sisi tunasema katika maeneo haya kwamba maji yanatumika, na hasa katika miradi hii ambayo ametueleza Injinia Hatari, ambayo tunashuhudia utiwaji wa saini hapa, kuna maeneo ya kimkakati. Sisi katika treni yetu standard gauge Makutopora Tabora, katika vituo vinane, vituo vitano viko Tabora, ikiwemo kituo cha kwanza cha Tura, lakini vile vile kuna Malongwe, vile vile kuna Goweko, Igalula na Tabora mjini. Sasa tunapozungumzia Tura ndio maeneo ya Karangasi na ndio maeneo yote ambayo ya jimbo la Igalula ambayo imetajwa. Kwa hivyo sisi tunashukuru kwamba kasi hii ya maendeleo inakwenda kimkakati ili kuhakikisha kwamba fursa hizi zinazokuja na miradi mikubwa ya kimkakati inaenda kusaidia maendeleo mapana ya vitu na watu. Kwa hivyo tunazidi kupongeza sana kwa kazi kubwa na jitihada hizi zinazofanyika. Ndugu zangu washiriki, natambua kwamba na nyote sasa mnajua kwamba shughuli iliyotuleta hapa ni ya utiaji wa saini ya miradi ambayo itaanza. Huko nyuma, kama alivyoeleza meneja wa RUWASA, walikuwa wanatekeleza miradi hii kupitia force account. Lakini sasa wameona kumekuwa na changamoto zake kwa miradi mikubwa. Force account tumeona inafanya vizuri zaidi kwenye madarasa na miradi midogo. Sasa tumeona tuangalie warudi kwenye swala hili la makandarasi. Sisi tunatumia fursa hii kuhakikisha kwamba tunashiriki wote katika shughuli hii ya utiaji wa saini, ili tukiwa wote kama mashahidi na kuona kwamba kutoka huko tulikuwa tunafanya na kuingia katika utaratibu huu wa kutumia kandarasi utakuwa una tija zaidi, lakini tutaona thamani kwa fedha, lakini uadilifu utabaki pale pale. Kwa hivyo kama alivyosema meneja, leo siku tutashuhudia utiaji wa saini wa mikataba 10 yenye jumla ya miradi 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 238 laki 1 na 88 na 363. Miradi hii itahudumia watu katika vijiji 44 Na miradi hii ambayo tunaisaini leo itakapokamilika itawezesha upatikanaji wa maji katika maeneo na kuwafikia watu 123,000, lakini kupunguza nakisi ya maji kwa asilimia 6.7, tuseme asilimia 9. Naomba nitoe rai kwa wakandarasi wote ambao mmepata kazi hii kuhakikisha kwamba mnatekeleza miradi hii kwa ubora unaotakikana. Najua fedha hizi ni fedha zile zilizotokana na fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Ina time frame yake. Fedha hizi zinatakiwa ziishe mpaka mwezi wa 6 kama sikosei. Kwa hivyo kazi hii tunataka iende kwa viwango na kwa muda na katika hali ya ubora usiotiliwa shaka. Lakini vile vile tutategemea kwamba vifaa vitakavyotumika vitakuwa vina ubora unaostahili na hakutakuwa na aina yoyote ya ujanja ujanja. Kwa hivyo ndugu zangu, ninapenda niwaeleze tu kwamba mzingatie weledi katika utekelezaji wa miradi hii ili kutimiza lengo la Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ya kutatua kero ya maji katika nchi yetu. Ndugu washiriki, nafahamu kuwa miradi inayosainiwa hapa leo, miradi 13 kama nilivyosema, ni ya hiyo mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa. Miradi hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu amewezesha kupatikana kwa fedha hizi, hatutapenda kusikia kisingizio cha aina yoyote kwamba wakandarasi mmeshindwa kutekeleza majukumu yenu kwa ubora na kwa muda ambao nimeueleza. Na mimi sina shaka kwa sababu hawa mainjinia wangu wa maji katika sekta ambayo sina matatizo hapa mkoani ni sekta ya maji. Kwanza haya majina yao yanafikirisha. Maanake yuko Fikiri, yuko Mapambano, yuko Hatari. Sasa hawa mainjinia wote ni majina hayo ya. Kwa hivyo lakini yote hii ni kwa ajili ya kazi na ubora wa kazi. Mimi naombeni muendelee kusimamia na waamini na wakubali, mfanye kazi hii kwa tija na muhakikishe kwamba hamtuangushi. Lakini vile vile naomba niwaelekeze wataalamu wa RUWASA kwamba mkasimamie kikamilifu wakandarasi hao kwa kutoa ushauri stahiki ili miradi ikamilike ndani ya muda uliopangwa, ikiwa ni pamoja na ubora unaohitajika. Nimeambiwa kuwa utaratibu wa RUWASA sasa mameneja wa RUWASA wilaya ndio mameneja wa miradi na project managers. Hakikisheni basi mnasimamia kwa karibu utekelezaji wa miradi hii. Lakini vile vile mshirikishe wananchi ili kuweza kuhakikisha hakuna wizi wa vifaa na sabotage ya aina yoyote katika maeneo yenu. Aidha, mtakapokutana na vikwazo mbalimbali msisite kutushirikisha katika ngazi zote, na ndio maana tunao wawakilishi wa mbunge hapa, wabunge wako hapa, tunao mwakilishi wa madiwani wako hapa, tuna diwani, lakini mpaka mwenyekiti wa kijiji tunao hapo wawakilishi wao. Kwa hivyo uongozi huu tunataka ushuke mpaka chini ili kuhakikisha kila mmoja anajua kinachokusudiwa. Lakini zaidi tuna uwakilishi wa chama ambao ndio wasimamizi wetu wakuu, na wenyewe wako hapa kushuhudia na kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri na yatakwenda sawa sawa. Ndugu washiriki, pia nitoe rai kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi wote, tushirikiane kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji na mali za umma, vifaa na miundombinu za maji zilindwe ili kufikia matokeo yanayokusudiwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema, katika asilimia zile ambazo tumepanga. Maeneo mengi sasa hivi ya bonde vyanzo vimeshaanza kuvamiwa, na sisi tuwe wote ni walinzi, kwa sababu tunaweza tukatumia gharama kubwa ya miundombinu, lakini tukafika tukakuta tunapoteza nguvu, kumbe watu wanakwenda kupeleka mifugo, kilimo kinaendelea kwenye vyanzo vya maji. Kwa hivyo tutasimamia kwa pamoja kutumia sheria zetu zilizopo kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanya shughuli ambazo hazistahili katika vyanzo vya maji wote tunawasimamia. Lakini kabla sijamaliza, pia nitoe rai kwa wakandarasi wa Tabora. Nimeangalia katika listi ya wakandarasi 7 tutakaosaini nao hapa, mmoja tu anatoka Tabora. Hatukatai watoke mbali, lakini tunawaomba sasa, Kuna kazi itakayotangazwa mwezi wa kwanza kupitia vyombo vyetu vya habari. Naombeni watu wetu wanaofanya shughuli hizi za uhandisi wa maji wajitokeze kuomba hizi kazi, lakini pia wafanye ubia na wenye uwezo, makampuni makubwa ya nje, ili washirikiane nao. Tunataka hizi fursa na fedha hizi zinazokuja mkoani pia ziwapate watu wa Tabora. Kwa hivyo naombeni sana ili tulifanyie kwa pamoja, na tukifanikiwa hili, hata kwenye miradi mingine ya standard gauge tutafanikiwa. Hatutaki sisi vije watu wakatoka nje, tunaangalia tu, inakuja kazi zinatangazwa, hatuombi. Tujaribu mainjinia, na nyinyi mpo mnajua wanaofanya kazi huku, washawishini waombe, ukiwa na uwezo tuwasaidie, tuwajengee uwezo. Sisi Tabora tuna disadvantage kwa sababu ya historia yetu. Tumekuwa historia yetu, wengi tulikuwa tunafanya kazi shirika la reli, wafanyakazi, walimu. Kwa hivyo wale entrepreneurship hatukuwa nao, tofauti na mikoa ya mipakani kama Mbeya, Kigoma. Kwa hivyo kumekuwa na ujasiriamali na biashara kubwa. Kwa hivyo bila kwenda kuwavuta na kuwasaidia, kuwashika mkono maksudi, hatutawapata watu hapa kuweza kufanya hizi kazi na kufaidika na hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu anataka zimpate kila mmoja katika maeneo yake. Ile local content ni la muhimu sana. Kwa hivyo naombeni sana tushirikiane. Hatuwabebi kwa nini? Tuwabebe kwa vigezo vinavyostahili, lakini tuwape kipaumbele. Mwisho kabisa, naomba kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba vyombo vya kutoa huduma za maji ngazi za jamii, yani community based water supply organization, zinatekeleza wajibu wake kama ipasavyo kwa kutoa huduma za maji safi na salama kwa wananchi wanaoishi vijijini, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wajumbe wa kamati zinazosimamia vyombo hivi wengi ni watendaji na waweze kufanya kazi zao kwa weledi, lakini vile vile kuwashirikisha watendaji, waheshimiwa madiwani walio katika chini ya halmashauri zenu. Baada ya kusema hayo, mimi nizidi kushukuru sana, nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa aliyofanya ya kufanikisha upatikanaji wa fedha, lakini nimpongeze kipekee waziri mwenye sekta dhamana ya maji kwa kazi kubwa anayofanya na timu yake. Kwa hakika tumeona tabu ya maji ambayo Tanzania na sisi hapa Tabora tulikuwa nayo ikienda ikiisha kwa kasi kubwa ambayo hakuna mtu aliyotegemea.